Kwa hiyo kina mama tunapata adhabu ya kubakwa huko mashambani. Kwa hiyo hebu tunaomba Mama Samia, sisi ni wanawake wenzako. Hebu tuangalie Mama Samia, tunapata shida kutafuta chakula cha watoto.
Wananchi hawa kijiji cha Olboloti wilayani Chemba mkoani Dodoma wakiongea kwa jazba wameeleza changamoto zinazowakabili huku wakiomba watumishi wa serikali kuwajibika kikamilifu katika nafasi zao.
Migambo akiambia wanaokamata ng'ombe wanatoka kwa sababu Maronjoo unajua wanaokamata hawana hela ya kupewa. Wakamata Maronjoo kwa dharura wakamata, wakishakaa siku mbili wazazi wao wameshaenda kuwafuata na kuwafuatilia na kwenda kutoa hela, wanatoka. Unaendelea vile vile kina mama tunateseka mashambani, tunabakwa huko madarajani. Kwa hiyo Mama Samia tunaomba tuangalie kama wanawake wenzako tusaidie.
La pili, tuletee mkuu wa kituo mwenye busara, mtu mzima. Sio kwa vile ni wanawake wanaweza, hata mtoto mdogo wa kike basi apewe cheo.
Anaendeshwa na watoto waliobaki.
Mama, tunafahamu kuna maisha. Mama Samia, kuna maisha. Na baada ya maisha kuna madaraka.
Kwa mujibu wa taarifa za mauaji kijijini hapo, imeelezwa kuwa jumla ya watu watatu wamepoteza maisha, ambapo hata hivyo baada ya msako wa kundi hilo la vijana maarufu Maronjoo wanayetekeleza mauaji hayo, wapatao 7 kukamatwa na mmoja kuchomwa moto. Wananchi hao walilazimika kuvamia kituo cha polisi na kupiga mawe kwa lengo la kutaka nao hao watolewe ili waendelee kuchukua sheria mkononi.
Ndio walianza kupiga mawe, na madongo. Kusema kweli walikuwa wanawapiga polisi mawe, ndio tulipowakataza. Polisi wakatumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi wale waliokuwa wameandamana kwenye kituo cha polisi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Olboloti Shaban Maslai ameeleza mikakati ya kupunguza uhalifu hapo kijijini, huku kamanda wa jeshi la polisi George Katabazi akiwataka wananchi hao kuwa na utamaduni wa kuripoti matukio hayo kabla ya madhara zaidi kujitokeza.
Lakini Disemba hii iliyopita jana, mwezi wa 12 24, takribani watu watatu kwa siku 15 za mwezi wa 12 2024 wameuawa kwa ajili ya kuweka utaratibu wa kufanya kuzuia uhalifu huu unaotokea wa mauaji ya watu bila sababu na ubakaji wa kina mama bila sababu na kupigwa, watu wanapigwa bure.
Nimepata taarifa tu ni kioo tu kimoja ambacho kimevunjika katika wakati wa kufanya vurugu, lakini kwa ujumla hali ni shwari.
Kwa hiyo wananchi hao wenye hasira kali walifika paka kituo cha polisi na
Wanarusha tu mawe kwa ajili ya kutaka kuenda kuokoa watu, lakini ujumla hali ni shwari. Na mazingira yapo, nyie mpo hapo, naweza mkawa mnaona.
Nikushukuru sana kamanda.
Asante shukrani.
Asante sana. Nikiripotia EATV kutoka kijiji cha Olboloti wilayani Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.